Hujambo mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, natoa mwaliko wangu siku ya leo kwako wewe uje tuandamane moja kwa moja katika somo letu la Kiswahili popote ambapo upo. Na kidato ni cha tatu. Mada ambayo tutaizungumzia leo ni ufupisho au mukhtasari, na ni mwalimu wako Mwalimu Lunani. Ukiniita hivyo bila shaka nitaitika na nitafurahi sana. Na mukhtasari ni karatasi ambalo au ni swali ambalo wanafunzi wanafanya katika karatasi la pili, wanavyoliita wenyewe paper 2, na ni swali la pili katika karatasi hilo. Na swali hili wanafunzi wengi hulianguka sana, sio kwamba wanapenda au wanataka kuanguka, hapana, ila wengi huwa wamezembea au pengine hawafuati kanuni ambazo zinatakikana katika kulijibu swali lenyewe. Kwa hivyo leo nataka tuangalie moja kwa moja mukhtasari ni nini, kwa nini mukhtasari ni muhimu, maendelezi katika mukhtasari wenyewe. Je, hatua za mukhtasari huu, hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu kwa mpigo ni ipi ambayo inatakana uifuate wewe ili uhakikishe kwamba unazoa alama zote 15 pasi kuanguka hata moja. Ila kabla ya hapo, nitafurahia sana ikiwa tutaangalia malengo ya somo letu la leo au mukhtasari. Basi kufikia mwisho wa somo, mwanafunzi aweze kueleza mukhtasari ni nini, na kisha pili aeleze ni kwa nini mukhtasari ni muhimu, alafu tatu na mwisho ni kwamba hatua za usomaji wa mukhtasari ni zipi. Bila shaka ukifanyia wewe kama mwanafunzi wa Kiswahili utapata kwamba kazi yako inakuwa ni kuntu kabisa. Naam, mukhtasari ni nini? Mukhtasari au ufupisho ni stadi ambayo inakusaidia wewe kupambanua au kuelewa unachokisoma na kuweza kuyadondoa mawazo makuu kwa mukhtasari huku ukidumisha kiini cha taarifa iliyomo. Kumbuka kwamba unapofanya ama unapoandika mukhtasari wako lazima uzingatie na udumishe kiini cha taarifa yenyewe au ule ujumbe wa msingi ambao mwandishi wa taarifa ile amekusudia. Usibadilishe chochote katika ujumbe, hakikisha kwamba ujumbe unabaki vile vile, haudondoi, hauongezi, haupunguzi. Naam. Kwa nini mukhtasari ni muhimu? Kwa nini mukhtasari ni muhimu? Basi kwanza kabisa ni kwamba ujuzi wake huweza kutumiwa kuandalia kumbukumbu za mikutano. Yaani stadi hii inasaidia sana kujua jinsi ya kuandika kumbukumbu. Hii ni stadi muhimu ambayo wewe kama mwanafunzi inakuwezesha kukupa ujuzi wa kufanya kazi ya uhariri. Kwa hivyo mbali na kujua kuandika kumbukumbu, vile vile unakuwa ni mwandishi wa uhariri stadi sana. Kwingineko ni kwamba pia husaidia kupunguza muda ambao mtu anautumia katika kusoma kifungu au habari fulani. Kwa hivyo sio lazima kwamba nisome kifungu kizima. Ninaposoma tu ufupisho wako au mukhtasari wako, basi napata moja kwa moja kuelewa nini ambacho unakizungumzia wewe kama mwandishi wa ule mukhtasari. Kwingineko ni kwamba pia hukuza stadi za kuweza kuelewa na kueleza taarifa uliyosoma kwa njia rahisi na fupi. Hukuza stadi za kuweza kuelewa na kueleza taarifa uliyosoma kwa njia rahisi na vile vile fupi. Naam. Tuangalie hatua za usomaji na uandishi wa ufupisho. Je, ni hatua zipi ambazo inatakiwa wewe ufuate kama mwandishi ili uhakikishe kwamba hatua zako za uandishi au ufupisho wako unakuwa bila shaka ni fresh kabisa? Kwanza, hatua ya kwanza, soma taarifa uliopewa kwa makini. Soma taarifa uliopewa kwa makini. Acha kukurupuka. Soma taarifa taratibu kisha upate kuelewa. Kisha pili ni kwamba ipitie ukiyadondoa makuu kwa vidokezo. Ipitie ukiyadondoa makuu kwa vidokezo. Alafu tatu, katika hatua hii ya kwanza ni kwamba usitumie mifano, tamathali au maelezo ya kujaliza au kufafanua. Epuka sana mifano ambayo haina maana, tamathali ambazo pengine haziingiani au maelezo ya kujaliza au kufafanua. Bila shaka hiyo itakuepusha fedheha katika kuanguka ufupisho. Hatua ya pili ni kwamba linganisha hoja na swali uliloulizwa. Linganisha hoja ambazo unazo wewe na swali ambalo umeulizwa samani. Kisha pili ni kwamba hakikisha kwamba hoja muhimu zote zipo. Hakikisha kuwa hoja zote muhimu zipo. Alafu kwamba pitia tena kuhakikisha kuwa mawazo yote muhimu yapo. Pitia tena kuhakikisha kwamba mawazo yote Muhimu yapo, bila shaka itakufaa sana wewe kama mwanafunzi ambaye unafanya kazi ya ufupisho. Naam. Hatua ya tatu ambayo ni hatua ya tatu na ni msingi sana na ya mwisho. Unganisha hoja zako kwa maneno yako mwenyewe. Unganisha hoja zako kwa maneno yako mwenyewe. Alafu pili ni kwamba hakikisha kwamba pana mtiririko mzuri. Hakikisha kwamba pana mtiririko mzuri. Mtiririko huu lazima uwe mzuri katika hoja zako ili kuhakikisha kwamba basi inakuwa ni ambaye anaisoma kazi yako au anayesahihisha kazi yako anapata kwamba kazi yako ni nzuri na inavutia na ina mtiririko wa mawazo na hoja zako. Alafu kwingine ni kwamba hakikisha kuwa hoja zote muhimu zimezingatiwa. Hakikisha kwamba hoja zote muhimu zimezingatiwa. Alafu nne na mwisho katika hatua hii ni kwamba zingatia kanuni zote za kisarufi katika uandishi wako. Zingatia kanuni zote za kisarufi katika uandishi wako. Naam. Sehemu ya mukhtasari tunavyojua kwamba ni mojawapo muhimu sana katika mtihani wa kidato cha nne ambao wengi tunaofahamu kama KCSE, ambapo mtahiniwa hupewa kifungu na kuhitajika kutoa maelezo kwa kifupi kutokana na kifungu ambacho amekisoma yeye ama kifungu ambacho amepatiwa. Basi jambo la kuvunja moyo ni kwamba watahiniwa wengi hukosa kupata alama 15 za sehemu hii ambazo ni za msingi sana, na baadhi yao husikika wakisema kwamba hawaishughulikii sehemu hii. Kwa nini? Kwa sababu wanauoga, wanahofia kwamba pengine sehemu hii ni ya maguji tu wa lugha au ni ngumu au pengine ni ya kufedhehesha. Hapana, Ni somo ambalo au ni sehemu ambayo wewe kama mwanafunzi lazima uishughulikie, uhakikishe kwamba alama zote 15 ambazo zimekuwa pale basi unazizoa. Na utazizoa kwa nini? Kwa kufuata hatua moja baada ya nyingine katika kuandika ufupisho wako. Ikiwa tu utaepuka kukurupuka na kuandika maswala kwenda kwa swali kabla ya kusoma ufahamu. Tunavyofanya wengi, unapewa karatasi kisha unaanza kusoma swali kisha unatafuta jibu katika ufahamu. Bila shaka hivyo basi utadondoka, haitakuwa ni sawa. Naam, katika karatasi lako la kujibu kuna sehemu mbili. Sehemu mbili sana ambazo ni kuu. Sehemu ya kwanza ni kwamba kuna sehemu ya matayarisho au nakala chafu. Alafu kuna pili, sehemu ya nakala safi au jibu. Na katika sehemu ya matayarisho au nakala chafu, basi hapo hapo andika kila kitu ambacho wewe unakifahamu ambacho pengine kinaweza kuwa ni jibu lako. Hapo andika, futa, fanya chochote pale pale katika nakala chafu au matayarisho. Lakini pa nakala safi pabaki pasafi. Inakuwa kwamba hapo hapo sio mahali pa kufutafuta. No, katika nakala safi hakikisha kwamba ujumbe wako wote ambao unautaka wewe kama mwandishi wa ufupisho basi umezingatia kanuni zote ambazo zinatakikana ili kuepuka kuandika nakala chafu katika nakala safi ili ukapata alama zote 15. Kisha baada ya kuandika hivyo basi hakikisha kwamba katika nakala yako chafu unapigia mstari. Mstari uchukua kalamu yako na kipimio chako au rula wanavyosema wengi, pigia mstari kuanzia mkono wako wa kushoto wa kulia juu pembeni ukielekea mkono wako wa kushoto chini pembeni, mstari mmoja. Sio lazima iwe miwili ama mitatu, hapana. Usipofanya hivyo basi tutapuuza, tuseme kwamba nakala chafu na safi yote ni majibu. Kwa hivyo tutasahihisha moja. Naam. Nakala safi ni mahala pa kuandikia jibu lako sahihi baada ya kuridhika na matayarisho yako. Ila katika nakala chafu nimesema kwamba ni mahala pa kutayarishia majibu yako. Bila shaka itakusaidia. Ila inafaa ukumbuke kwamba katika sehemu ya matayarisho ni muhimu sana kwa kuwa ndiyo itakayokuongoza wewe katika kuandika nakala safi. Kwa hivyo hauwezi andika nakala safi pasipokuwa na sehemu ya matayarisho ambayo inakuwa kama mwongozo katika kazi yako. Lazima uwe na matayarisho. Chochote ambacho unafanya katika kazi ile au katika maisha yako lazima uwe na matayarisho kufanya kitu kile. Kama unataka kifanikiwe, lazima ujitayarishe vilivyo. Baada ya kujitayarisha basi utafata desturi na kanuni ambazo zinatakiwa moja kwa moja. Alafu pili ni kwamba unapomaliza kuandika sehemu ya matayarisho ni vyema ujue kwamba idadi ya maneno ambayo umeitumia ni yepi ili ufanye marekebisho yafaayo, kama vile kuongeza au kupunguza maneno kadhaa, ili uanzapo nakala safi basi uwe na hoja ambazo zinafaa. Uwe na hoja ambazo zinafaa. Naam, katika nakala safi zitumie hoja hizo ambazo umezipata katika nakala chafu au matayarisho ili kuandika nakala safi iliyo na idadi kamili ya hoja na mawazo yakitiririka vema.
Huo ndo uandishi wa mwisho wa kukupa alama. Hivyo basi ni muhimu kukwepa mambo yote ambayo yanaweza kusababisha wewe usipate alama zote katika sehemu ile. Naam, inahuzunisha sana kuwa baadhi ya wanafunzi hufeli swali hili. Na sio kwamba wanafeli kwa kupenda, hapana. Wanafeli kwa sababu inatokana na kutohesabu vyema idadi ya aya, kiasi kwamba akifupisha aya ya 3 na 4 badala ya pengine ya aya ya 4 na 5. Baadhi ya wanafunzi hushindwa kutofautisha 4 na 8. Kwa hivyo unapata mwanafunzi anajibu swali la 4 kama 8 na 8 kama 4. Lazima tujue kwamba 4 haiwi 8 na 8 haiwi 4. Hapatokei. 4 inabaki 4, 8 inabaki 8. Na je, utajuaje kwamba 4 na 8 ni tofauti? Ni pale ambapo utamakinika wewe kama mwanafunzi ili upate kujua kwamba basi kuna tofauti kati ya 4 na 8. Kisha epuka huzuni hii na janga hili kwa kumakinika na kuzijua tarakimu hasa ya kwanza hadi ya 10 katika Kiswahili ifahamu. Kuna wengine hawajui 1 mpaka 10 katika Kiswahili. Hapana, hawajui. Hata ukamuuliza siku za wiki, Jumatatu hadi Jumapili, atakwambia pengine anajua katika lugha ya Kiingereza lakini Kiswahili hafahamu. Kwa hivyo ilikuwa ni tatizo kidogo. Naam. Katika hitimisho lako wewe kama mwanafunzi ni kwamba kila mwanafunzi lazima amakinike kwa mazoezi mengi ili aone akimudu swali la ufupisho vema na kutia alama zote zake 15 kibindoni ili kumsaidia katika kupita karatasi la ngapi? Karatasi la pili. Ni muhimu sana ili ukapate kuzoa alama zote 15 na alama nzuri au alama ya A au A ondoa au A chanya katika karatasi lako la pili. Kwa hivyo itakufaa sana ili upate swali la pili ile ufupisho ambalo linapiga wengi chenga sana. Lakini yote yanawezekana, hakuna kitu kigumu. Wanafunzi, ukifanya mambo ambayo yanastahili, ukifuata sheria na kanuni ambazo zinastahili, basi bila shaka utazoa alama zote 15 katika swali hilo. Zoezi langu ni je, soma makala utakayoweza kuyapata hapo ulipo, kisha ujaribu kuyafupisha yale makala ambayo umeyasoma. Jaribu kuyafupisha wewe kama mwanafunzi, iwe ni aya ya kwanza au ya pili au aya zote au aya ya mwisho mbili na pengine vitu kama hivyo. Kisha baadaye tutafurahia ikiwa basi utakuwa umeelewa somo na utafuata kanuni zote ili kupata majibu sahihi. Kumbuka kwamba hakuna kisichowezekana. Ukijituma wewe kama mwanafunzi na utie bidii na makini, basi utapata kwamba yote yanawezekana. Naam, kibwagizo changu cha leo ni kimoja tu, kwamba kama haujui uliza. Wakasema wangwana kwamba kuuliza sio ujinga. Kwa hiyo kama haujui uliza. Rafiki yangu hapo amepanda gari tu, sijui kama aliuliza hadi akapanda, sijui ama yeye alidondea sababu tu si inaelekea ambapo naelekea, basi nimepata ile lift ya bure mpaka nielekea hapo. Kwa hivyo kama hujui chochote katika maisha yako, usione haya, uliza. Yote 9 10 ni kwamba Mungu anasaidia sana. Ukiwa na maswali, maoni au mapendekezo, tuko hapo kwa ajili yako. Usisite kutuandikia. Kwenye Twitter ni Elimu TV, Elimu K_KE kwenye Twitter, samahani, kisha kwenye kitandazi au Facebook ni Elimu TV. Au unaweza tupigia simu moja kwa moja kwenye studio tuzungumze, tujue ni yapi yanayojiri. Nambari ya simu ni 0726 842644. Kisha unaweza tuandikia pia ujumbe mfupi. Jina lako lazima liwe kwenye ule ujumbe mfupi na ni wapi ulipo ambapo unatutazama kutoka. Nambari ya ujumbe mfupi ni 40007, 40007. Nafurahia sana kwamba somo limekuwa nzuri na natumainia kwamba tutakutana kwenye kipindi kinachofuata katika somo la 5, tujue ni yepi zaidi. Natoa furaha yangu na nashukuru sana kwa kunisikiza na kunitazama. Ewe mpenzi mtazamaji, Mungu anasaidia. Ni neema kubwa kubwa na ndogo ndogo, basi akuneemeshe. Asante sana.